Ninapokutana na mtu analalamika kwamba ametumia pesa nyingi kununua dawa za sukari lakini tatizo halijaondoka, ametesti kwa watu mbalimbali, tatizo liko pale pale. Lakini pia ninapokutana na mtu ana promise watu kwamba anayo dawa ya kisukari ambayo mtu akitumia anaweza akaendelea kula kila kitu na atakula kila kitu, tatizo litaondoka kabisa, atakuwa huru. Huwa ninawahurumia watu hao kwa sababu huyu mwenye tatizo naona kama pia ana safari ndefu ya kuendelea kupoteza pesa na kukata tamaa pengine, kwa sababu anachowekea nguvu hakitakuja kumletea matokeo makubwa. Na huyu ambaye pengine anajua au hajui, ana overpromise watu kwamba utakula kila kitu, tumia dawa yangu utapona vizuri. Naona kwamba inawezekana na yeye baadaye atakuja kuwa disappointed kwa sababu mgonjwa wake atarudi kumsumbua, au kama anajua anachokifanya basi afanye kitu kizuri kwa sababu anacheza na afya za watu. Magonjwa kama ugonjwa wa kisukari ni magonjwa ambayo kwa asilimia kubwa yanatokana na lifestyle. Sisemi dawa ni mbaya, sisemi dawa msizinunue. Mimi mwenyewe tunazo product asilia tunazozi offer kwa watu, lakini sio msingi wa tiba kama mtu hajabadilisha lifestyle. Dawa zinaweza kukusaidia kuondoa madhara mbalimbali yanayokunyima usingizi, lakini ugonjwa zikakuachia. Na ndio maana wengi mmetumia formula hizo hamjapata matokeo makubwa, kwa sababu mmejiegesha kwenye level ya kudili na madhara na kero za ugonjwa, lakini kwenye level za usugu wa ugonjwa na chanzo cha tatizo wengi hamgusi. Na ndio maana sahani zenu zimejaa mikate ya brown na mboga nyingi, zimejaa ugali ngumi na mboga nyingi, zimejaa viazi, zimejaa mihogo. Katika lifestyle hiyo, hao wataendelea kumanage ugonjwa, hao wataendelea kulea ugonjwa. Watakuwa wanatoka kwenye dawa hii kwenda kwenye dawa nyingine, kutoka kwenye kampuni hii kwenda kwenye kampuni nyingine. Lakini kama utabadilisha mfumo huo, basi hizi dawa na zenyewe ukizitumia utaharakisha kupata matokeo, yani una usupplement mwili, kitu ambacho unakifanya kiweze kufanikiwa kwa nguvu kubwa. Kama umenielewa niandikie kwenye comment. Kama hujanielewa niandikie kwenye comment, nitakuja kuongezea tena. Lakini mwaka 2026 usikubali kuwa nyuma. Usikubali kufanya vitu nusunusu kwa kujua ama kwa kutokujua. Fanya vitu kikamilifu na uweke lengo kuhakikisha tatizo ulilonalo linaondoka ili uwe huru. Shida ya kulea ugonjwa wa kisukari ni kwamba madhara yatakuja kuwa makubwa kwa baadaye. Ugonjwa utakuja utazidi kuota mizizi, utakuja kutumia nguvu kubwa sana kuondoa, na pengine utakusababisha madhara makubwa sana. Na ndio maana vita hii haiishi mpaka iishe. Mimi niko na wewe na mpaka nione unakuwa huru, ndiyo furaha yangu kubwa. Karibu sana, mimi ni Sam Nature. Niambie kwenye comment, share ujumbe.